Vipi bwana? Kuna mafanya uzito katika Uislamu yani. Huwa al-imsaku, ni kujizuilia, wujuban, kwa lazima. Ani almufattirat, kutokana na mambo yenye kufungulisha, min aklin, kuanzia kula, wa shurbin, na kunywa, wa jimai, na tendo la ndoa, wa muqaddimatihi, na nini na nini, utangulizi wake, yale ambayo yatangulia tendo, yote achana nayo, sababu hayo ni barabara ikwenda wapi? Katika jambo lenyewe, achana nayo. Na wale walioa Shaabani, wale Ramadhani wasikie majumbani, walioa Shaabani wale maharusi wapya, muda mwingi Ramadhani wabaki wapi? Misikitini, kwa sababu ni hatari kwao, ni hatari. Nimeshapata simu hapa hapa mtaani, sasa itakuwaje sasa? Itakuwaje? Ngoja Ramadhani malizike, alafu njoo. Alipokuja anaambia sasa utamwacha huru mtumwa. Ni mahari yenyewe mpaka nadaiwa bado. La. Haya basi utafunga miezi miwili ulifuatana. Subhanallah. Siwezi. Bwana, wewe bado kijana. Shabun. Kijana bado. Funga bwana. Siwezi. Funga. Siwezi. Haya basi kufanya hesabu pale, ile kiasi fulani tukana mchele hapa tuugawe siri. Itakuwa siri yangu mpaka kiyama, sitakudumba yani. Sawa, itakuwa siri yangu sitakudumba mpaka kiyama. Itokezea vijana walioa mwezi 25 Shaabani hao. Alafu Ramadhani ingia akaamua kufanya nini sasa? Tafuta balaa kwa kitako. Toka nje bwana. Na utangulizi wake min tulu'i al-fajr thani, kutokea kuchomoza kwa alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Huu muda wote hapo kuanzia saa siku hizi adhana saa ngapi ya alfajiri? Saa ngapi? 11. 11 fanya. Wewe kwanza 11 pale baba waanza kifungo mpaka saa ngapi? Kuanzia saa 11 dakika 13 pale. Tayib, mpaka saa 12 dakika 42. Huu muda wote huu usile, usinywe. Sawa? Mke wako usimguse wala usipige ving'ora kama mwanzo vile. Okay? Na mengineyo kuanzia muda ule mpaka 12 dakika 42. Lakini si kwamba tuangalie dakika, tuangalie jua kuzama. Okay? Ile limezama lote uko verde pale, waliona lishazama pale pale, wanywa maji. Na utaona adhana bado hazijaanza kuadhiniwa, sio? Kwa sababu zimeandikwa zile kwamba kwa waadhini ni bora kuongeza nini? Dakika ngapi? Sasa mambo gani bwana hayo? Mambo gani hayo? Kuongeza dakika 5. Dakika 5 kwenye kuanza kufunga ni kidogo sana. Dakika 5 mwishoni hayo masaa mawili hayo. Dakika 5 kwenye kufungua ni masaa mawili. Tena wanatuambia yuridu Allah bikumul yusr. Likizama jua paadhiniwe watu waache funga. Kwa hiyo min ayami Ramadhan, katika masiku yote ya Ramadhan. Hiyo ndio maana ya funga. Ukiulizwa funga ni nini, waambie funga ni kujizuilia kiulazima na yote yenye kufungulisha, kuanzia kula na kunywa na maingilio na mtu na mke wake na utangulizi wake, kuanzia kuchomoza alfajiri ya pili hadi kuzama jua katika masiku ya Ramadhan. Hiyo ndio nini? Ndio funga. Nadhani kwa leo tuishi hapo eh? Tusite hapo ili kesho lini? Jumatatu, kesho hatupo. Kesho mimi sitokuwepo usali kwa kwenu inshallah kuba, lakini siku kama kwa mafundi nitawaambia inshallah. Kuna msikiti wetu wa rangi na mambo mengi sana. Kwa hiyo ikiwa wamemaliza tutaendelea darasa, kama bado sitakuja hapa tuendelee na risala yetu inshallah. Utumisha katika taarifu siyam, sio utambulisho wa funga, maana ya siyam. Kesho kabla ya kufungua kitabu tukiwepo kesho kutwa, kila mmoja ataisema kiwa kitabu kakifanya kama hivi, aiseme al-imsaku au vipi? Ha? Aseme al-imsaku wujuban mpaka min ayami Ramadhan. Au ni ngumu sana? Itakuwa ni ngumu hiyo? Ndio usomi huo, lakini tuende kwa iqra, akasema maana biqari, ikawa kizaza.
Basi mpate tabu kidogo. Jumanne pia tutasoma hivyo hivyo. Jumanne pia tu biidhnillah, falyakun ma yakun. Kwa hiyo taarifa sasa tumeishia hapo, tukija kuanzia masafa as-safar al-mu'tabara, masafa ya safari yenye kuzingatiwa, kwa sababu kuna mgonjwa na nani na msafiri. Kwa masafa yake ni yepi ambayo yatamruhusu ale, atatajwa hapo. Masafa ya safari yenye kuzingatiwa. Tutaanzia hapo tuende mbele na risala yetu hii insha Allah taala. Wafaqa Allahu al-jami'a lima yuhibbu wa yarda. Ila huna, alhamdulillah.